Swali linasema chakula gani ambacho huwezi kupika na unakipenda?
Mhm.
Asante sana. Kiukweli, mimi napenda sana ule wenyewe wanaita mkate wa kumimina.
Eh.
Unajua ule mkate wa kumimina ule, unatengenezwa kwa mchele, sijui au wenyewe tunaita huku mkate wa mchele jina jingine ya.
Eh. Mm. Mkate wa mchele wengine wanaita,
Naupenda sana mimi ule mkate.
lakini huwezi kuupika.
Lakini siujui, yani sijui mpaka ile process yake, yani unapikwa pale, yani sijui hata unafanya fanyaje.
Kwa hiyo kupitia video hii tuambie watazamaji wetu ambaye kama yupo fundi wa kufanya huo mkate ashushe komenti yake ya kukufundisha pale chini.
Ya, mimi napenda kuomba mdau, mpenzi, ambaye anaweza kupika ule mkate, kwa sababu nikila kule nyumbani huwa anapika mama, lakini muda mwingi nakuwa simuoni.
Sawa sawa.
Mi nikija nakuta tu ameupika na ula, lakini sielewi anakuwa anafanya fanya nini, inakuwaje ule upiko. Kwa hiyo kama kuna mdau wowote, mtu yoyote anaweza kupika ule mkate vizuri, yani na mimi napenda ule ambao zamani ulikuwa ukipikwa zamani ule wenyewe unakuwa kama unafanya michirizi chirizi ndani ule tundu zile.
Mm. Kama tundu tundu fulani hivi
Sasa mimi naupenda ule, sio huu wa kisasa kama unaganda, yani ukila basi uweke na chai pembeni, lakini ule wa zamani waweza ukala wewe bila hata ya chai, yani kabisa kabisa.
wa kisasa ambao umeganda tu. Mm. Laini kabisa.
Kwa hiyo kupitia kipindi hichi na kupitia Nyanga TV Online, kama kuna mtu yoyote anaweza kupika ule mkate vizuri na angependa kunifundisha, basi anifundishe niweze kuwa napika mwenyewe nakula, kwa sababu naupenda sana mimi ule mpira, ule mkate sana sana.
Sijui utamshukuru sana. Alafu inaonekana hii ni changamoto ambayo ipo kwa upande wa wachezaji wa kike, hawana muda wa kupika, labda ni kujiekti ule wanaume kama tulivyosema, ama ni kitu gani labda.
Ya, hiyo ni labda ni wenyewe tu maisha yao yalivyo, lakini kwa kupika mimi toka nimeanza kucheza mpaka sasa, yani napika tu. Na nyumbani kwetu nilikuwa mzuri sana mimi wa kupika ugali. Kwa hiyo mamangu alikuwa hali ugali mpaka siku ambayo mimi niko off nyumbani, ndio unapikwa ugali.
Sasa uko free upike wewe. Hebu tumalizie hilo bofu moja kwa sababu limekaa kinyonge kabisa,
Kwa nini lipo kinyonge?
limebaki peke yake. Wow,
Wow, hichi kimeanguka hapo hapo.
kipo.
Kipo. Hili swali nasema nini tusichokijua kuhusu wewe?
Ni kitu gani tusichokijua kuhusu Riziki?
Kiukweli watu hawajui vitu vingi sana kuhusu mimi. Lakini kitu kikubwa ambacho hawajui kuhusu mimi, yani Riziki ni mtu mmoja mcheshi sana.
Mojawapo.
Sana sana sana. Yani Riziki very humble. Riziki anapenda sana kujifunza, anapenda sana kusikiliza, anapenda sana kufuatilia vitu. Lakini watu hawajui hicho kitu kama anacho.
Sasa je, Riziki anao marafiki wa kike au marafiki wake ndo wale wa kiume tu?
Kiukweli mimi nina rafiki wote wote, lakini rafiki mkubwa ni familia yangu nyumbani, na rafiki wangu wa kiume mkubwa ni mume wangu. Yaani huyo ndo rafiki yangu sana mkubwa.
Riziki anapata nafasi ya kwenda msibani pamoja na shughuli za harusi na maholi na kucheza kama wanawake wengine wanavyofanya, au anajihisi Riziki kwa vile anacheza mpira wa mguu anajitenga?
Kama nilivyosema, watu wanafikiria mimi ni mtu tofauti, lakini Riziki mcheshi, anapenda kusikiliza, anapenda kujifunza, anapenda kila kitu. Kwa hiyo mimi naenda msibani, naenda harusini mimi, naenda kwenye event tu yoyote nikiona hii ni nzuri nzuri ya shule ya watoto, maana mimi naweza kukaa hata na watoto, yani na watoto wakajisikia kama wako na mtoto mwenzi wao yani. Kwa hiyo mimi nafanya shughuli zote za kijamii unazozijua wewe.
Kupitia Nyanga TV una lipi la kumwambia Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama ni mwanamke na mwenendo wake wa kazi?
Asante sana. Mimi kupitia Nyanga TV Online napenda kumpongeza sana yule mama Kiukweli anafanya kazi moja nguvu sana, ngumu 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 sana, kwa sababu hata hao wanaume wanaong'ang'ania huo uongozi hawawezi wakawaridhisha watu wote. Kwa hiyo kazi anayofanya yeye ni ngumu. Kwanza anaongoza watu ambao hawawezi wakamkubali, lakini la pili anaongoza kwa kupitia ile jenda yake. Yaani mtu ana kutokumkubali kwake kwamba anamhukumu tu kwa sababu ni wa jinsia fulani.
Okay.
Lakini la pili ni muombe sana yule mama kama vile anavyoweza kuwekeza katika nyanja nyingine nyingine na kwenye sekta ya soka, azidi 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 kuwekeza. Nimeona juzi anasema Simba na Yanga kila goli linanunuliwa milioni 5.
Milioni 5. Yes.
Na nitafurahi sana ule mwendelezo wake akisema kwamba hata Champions wanawake anunue hayo magoli.
Okay. Inaweza ikaleta hamasa
Kwa hiyo sana sana. Na nitafurahi zaidi kwamba hata akisema kwamba kuna siku labda atupe nafasi au atupe muda wake kidogo asikilize yani changamoto tunazozipata na visiwani na bara katika timu ya timu za taifa.
timu za taifa za wanawake au na wanaume mtawagusia kidogo, sababu na sisi tunayo hiyo joto la kupata kuongea naye hilo jambo.
Yes, yes, za wanawake. Za wanawake. Kwa hiyo mimi yani namuomba sana mama kuna siku apate muda yani aseme kwamba hebu naomba wadau wa michezo ya wanawake Zanzibar na wabara kule sekta hii ya football asikie yani changamoto ambazo tunazipata katika timu ya taifa hapa katikati.